Sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Waheshimiwa wabunge, namkaribisha Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ili aje kuleta na kutuletea makadirio na mapato na matumizi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wanawake kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba hotuba yangu kama ilivyowasilishwa kwenye kitabu cha hotuba iingizwe kwenye Hansard za Bunge kwa kumbukumbu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii ndani ya Bunge lako tukufu, ambayo imechambua bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ninaomba kutoa hoja kwamba sasa Bunge lako tukufu likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum fungu 53 kwa mwaka 2023/24 na vipaumbele vya wizara kwa mwaka 2024/25. Aidha, ninaliomba Bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida pamoja na miradi ya maendeleo ya wizara kwa mwaka 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu leo ili kuwasilisha hotuba yangu. Pia nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kutuongoza vyema kwa mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali kwa kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wake. Kipekee niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini kuiongoza wizara hii. Natambua kuwa Mheshimiwa Rais ana matarajio makubwa ya kuona hali ya usawa wa kijinsia hapa nchini inaimarika na utoaji wa huduma za maendeleo na ustawi wa jamii unafanyika kwa kasi kubwa na ufanisi. Ninamwahidi kwamba nitaendelea kutimiza majukumu yangu kwa weledi mkubwa ili kuhakikisha kwamba matarajio yake yanafika kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia napenda kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele katika jitihada za kuboresha huduma za maendeleo na ustawi wa jamii, kuhimiza usawa wa kijinsia, uwezeshaji wanawake kiuchumi, pamoja na kuzingatia haki za wazee, wanawake, wanaume na watoto katika jamii. Hivyo wizara yangu itaendelea kutekeleza kikamilifu maelekezo anayoyatoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri uliowezesha kuleta tija na ufanisi katika utendaji na kuimarisha huduma zinazotolewa katika sekta ya maendeleo na ustawi wa jamii. Aidha, ninampongeza kwa hotuba yake aliyoiwasilisha kwenye bunge lako tukufu tarehe 15 Aprili 2024 ambayo imetoa mwelekeo wa majukumu yatakayotekelezwa na serikali katika mwaka 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee naomba nimpongeze Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko Mbunge, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati kwa kuaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuteuliwa kuwa Naibu Waziri Mkuu. Aidha, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inaahidi kuendelea kumpa ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kukupongeza wewe binafsi kwa uongozi wako mahiri na weledi katika kuendelea kuongoza vikao vyetu vya Bunge. Ninampongeza pia Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuliongoza bunge letu kwa weledi. Nampongeza Mheshimiwa Musa Azzan Zungu Mbunge, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchapakazi wake uliotukuka. Mwenyezi Mungu awajalie utashi, weledi na ufanisi mkubwa katika kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nawapongeza Mheshimiwa Dr. Joseph Mhagama Mbunge, Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, na Mheshimiwa Deo Mwanyika mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kwa kuchaguliwa kuwa wenyeviti wa Bunge. Nawatakia majukumu mema katika kuliongoza Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee namshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi mbunge, naibu waziri.
Waheshimiwa wabunge, naomba tupunguze sauti, Mheshimiwa Waziri aweze kuwasilisha vizuri.
Kipekee namshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi mbunge, naibu waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa ushirikiano mkubwa anaonipa katika kutekeleza majukumu yangu kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Angellah Kairuki mbunge, waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya utekelezaji wa Jukwaa la Kizazi Chenye Usawa kwa jitihada zake katika kufikia kizazi chenye usawa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kuwashukuru mawaziri wenzangu kwa ushirikiano wanaonipatia ambao unaiwezesha wizara yangu kuendelea kuimarisha na kuboresha utoaji wa huduma za maendeleo na ustawi wa jamii. Wizara itaendelea kushirikiana nao na kuhakikisha tunatimiza dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuhakikisha mafanikio katika nyanja za maendeleo na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee napenda kuishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Fatma Hassan Taufiki mbunge na makamu wake Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida mbunge kwa ushauri na maelekezo walioyatoa wakati wa maandalizi ya bajeti hii. Ninawashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano mzuri wanaotupatia wenye lengo la kuboresha huduma za ustawi na maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa pole kwa serikali na Chama cha Mapinduzi kufuatia kifo cha ndugu Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, natoa pole kwako Mheshimiwa Spika na waheshimiwa bunge wa bunge lako tukufu kwa kuondokewa na wapendwa wetu Mheshimiwa Francis Leonard Mtega aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali na Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdul Wakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kutoa pole kwa wakazi wa wilaya ya Hanang pamoja na wananchi wa mkoa wa Manyara kwa ujumla kufuatia maporomoko ya matope yaliyotokea Disemba 3 mwaka 2023 kutokana na mvua kubwa na kusababisha vifo, majeruhi, upotevu wa mali na makazi. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa maelezo ya awali, ninapenda sasa kutoa maelezo kuhusu utekelezaji wa mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka 2023/24, mpango wa makadirio ya mapato na matumizi pamoja na maombi ya fedha kwa ajili ya kutekeleza vipaumbele vya wizara kwa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 wizara ilipanga kutekeleza vipaumbele mbalimbali vyenye lengo la kuboresha utoaji wa huduma za maendeleo na ustawi wa jamii, na vipaumbele hivyo nimevitaja kwenye aya ya 16 ya kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2023/24 wizara ilipanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 8.5 kutoka kwenye vyanzo. Vyanzo hivi ni kadhaa, nimeviainisha kwenye aya ya 17 ya kitabu changu. Hadi kufikia Aprili 2024 wizara imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.1 sawa na asilimia 37.4 ya makadirio ya mapato kama mchanganuo ulivyo katika jedwali namba 1 ukurasa wa 9. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokufikiwa kwa malengo ya makusanyo ya mapato kunatokana na sababu mbalimbali zikiwemo wanafunzi kutoripoti wote kama ilivyokadiriwa, kutokukamilika kwa malipo ya ada ya malazi kwa wanafunzi vyuoni, kuchelewa kuanza kwa utaratibu wa usajili na utambuzi wa wafanyabiashara ndogo ndogo ambao umeanza Machi 2024, pia ufutaji wa usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali 14 kutokana na ukiukwaji wa sheria na kanuni na miongozo inayosimamia shughuli za mashirika hayo. Wizara inafanya jitihada kuhakikisha makusanyo yote yaliyobaki tunayakusanya katika kipindi kilichobaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 wizara iliidhinishiwa na bunge lako tukufu kiasi cha shilingi bilioni 74 milioni 223 laki 193. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 43.6 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 26.5 ni fedha za matumizi mengineyo OC na shilingi bilioni 17.08 ni kwa ajili ya mishahara. Aidha, kiasi cha shilingi bilioni 30.5 kilikuwa ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 26.8 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 3.7 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufikia Aprili 2024, wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 30 milioni 114 laki 668 na 978.89 kwa ajili ya matumizi ya kawaida sawa na asilimia 68.9. Kati ya fedha zilizopokelewa, shilingi bilioni 15 milioni 640 laki 771 358.89 ni matumizi mengineyo na shilingi bilioni 14.47 ni mishahara. Aidha, kufikia Aprili, wizara imepokea fedha za maendeleo shilingi bilioni 4 milioni 949 laki 880 sawa na asilimia 16.2. Shilingi bilioni 4 milioni 883 na laki 8 ni fedha za ndani na bilioni 66 na elfu 80 ni fedha za nje. Maelezo kwa kina yapo kwenye jedwali namba 2 ukurasa wa 11. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara katika mwaka wa fedha 2023/24, utekelezaji wa majukumu ya wizara ulilenga kuimarisha ushiriki wa jamii katika shughuli za maendeleo, utambuzi na uratibu wa makundi maalum, kuimarisha upatikanaji wa haki na maendeleo ya mtoto, kuboresha huduma za ustawi wa jamii, kuleta usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi, kuratibu utekelezaji wenye ufanisi wa mashirika yasiyo ya kiserikali na kuratibu utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kuhusu eneo la maendeleo ya jamii, dhana ya maendeleo ya jamii ni kuwashirikisha wananchi kujiletea maendeleo yao wenyewe kwa kutumia rasilimali zilizopo na kwa kuzingatia mahitaji na vipaumbele vyao, ambapo maafisa maendeleo ya jamii hushirikiana nao kwa kuwapatia utaalamu wa namna ya kufanikisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kwa kushirikiana na wizara za kisekta imeendelea kutekeleza kampeni endelevu ya ujenzi wa nyumba bora zenye gharama nafuu katika maeneo yenye makazi duni inayotumia mifumo ya asili ya kusaidiana miongoni mwa jamii. Kupitia kampeni hiyo, idadi ya nyumba bora imeongezeka kutoka nyumba 5732 kwa mwaka 2022/23 hadi nyumba 11,883 kufikia Aprili 2024, sawa na ongezeko la nyumba 6,151. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi mingine iliyotekelezwa kupitia kampeni hii ni jumla ya miradi 29,641 kama ilivyoelezwa kwenye aya ya 26 ya ukurasa wa 13 mpaka wa 14 wa kitabu changu na kama ilivyotajwa na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa mbunge, waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI, wakati akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2024/25. Ni dhahiri uwepo wa maafisa maendeleo ya jamii wa kutosha utaongeza kasi na ari ya wananchi kushiriki na kumiliki shughuli za maendeleo ikiwemo kubuni miradi mbalimbali. Shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kuongeza ajira 762 za maafisa maendeleo ya jamii kwa mwaka 2023/24, hivyo kuwezesha kufikia idadi ya maafisa 3675 sawa na asilimia 69.4 kati ya 5296 wanaohitajika, jambo litakalochochea zaidi uwajibikaji ngazi ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imeendelea kutekeleza mpango wa taifa wa kuhamasisha na kusimamia maendeleo ngazi ya msingi ambao ulianza mwaka 2022/23 na unaolenga kuchochea hamasa na utayari wa wananchi kushiriki kwenye maendeleo. Kupitia mpango huu, Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imefanya mafunzo kwa wataalamu 1146 ikijumuisha wataalamu kutoka sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa na washiriki wengine, ambapo kufikia Aprili 2024 jumla ya viongozi na wataalamu 1979 wameweza kupatiwa mafunzo kuhusu mpango huo. Maelezo zaidi turejee aya ya 24 ukurasa wa 28. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu pia ina jukumu la kuzalisha wataalamu wanaotekeleza afua za maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Ili kuweza kuongeza idadi ya wataalamu hawa katika sekta hii, wizara imefanya mapitio ya mitaala inayotumika kutoa mafunzo ya taaluma kwa ngazi ya astashahada hadi stashahada. Mitaala hiyo imeandaliwa ikilenga kuwapa wahitimu maarifa na ujuzi unaoakisi mahitaji ya soko la ajira, mahitaji ya sekta na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kufikia Aprili 24, mitaala hii iliboreshwa Na inatumika katika jumla ya vyuo 67 vinavyotoa mafunzo ya programu za maendeleo ya jamii vikiwemo vyuo vya watu binafsi. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha za kuboresha miundombinu ya vyuo, hali iliyotuwezesha kuongeza idadi ya udahili wa wanafunzi kutoka wanafunzi 5255 mwaka 2022/23 hadi 5499 mwaka 2023/24. Hili sawa na ongezeko la asilimia 4.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia vyuo vyake inatekeleza programu ya uwanagenzi kwa wanafunzi waliohitimu mafunzo katika vyuo vyetu. Wahitimu hawa huunganishwa na makampuni, mashirika na taasisi mbalimbali kwa lengo la kuwapa ujuzi na stadi mbalimbali zitakazowawezesha kukabiliana na changamoto za soko la ajira. Kwa mwaka wa fedha 2023/24 jumla ya wanafunzi 2200 walijiunga na programu hiyo, ambapo kati yao wanafunzi 1104 sawa na asilimia 50.2 walifanikiwa kuhitimu. Maelezo kwa kina kuhusu programu hizi yako aya ya 33 hadi 36 ya kitabu changu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutambua na kuratibu shughuli za kiuchumi za makundi maalum, habari hii iko ukurasa wa 21 mpaka wa 27 wa kitabu changu. Wizara imeendelea kutambua, kuratibu na kusimamia mipango mbalimbali ya kuwezesha na kuendeleza makundi maalum katika mambo mbalimbali zikiwemo shughuli za kiuchumi. Makundi yanayolengwa ni wafanyabiashara ndogondogo halali wote, mfano ikiwemo machinga, mama na babalishe, waendesha bodaboda na bajaji, wasusi, wanaofanya biashara za kushona nguo na wengine mbalimbali. Makundi haya yanakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo kutofikia fursa za kiuchumi kama kupata mikopo kutoka kwenye taasisi za fedha, kupata maeneo wezeshi ya kufanyia biashara zao, pamoja na kuwepo kwa ofisi zao rasmi za kuwawezesha kukutana kujadili mambo yao. Katika kuwaondolea changamoto hizo, serikali imekamilisha mpango wa kutoa mikopo kwa kundi hili, ambapo tarehe 6 Mei 2024 Wizara imeingia mkataba wa makubaliano na benki ya NMB. Kupitia makubaliano haya, katika mwaka 2023/24 serikali itaipatia benki ya NMB kiasi cha shilingi bilioni 18.5 kwa ajili ya kutoa mikopo yenye riba nafuu ya asilimia 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inafuatilia maendeleo ya ujenzi wa ofisi za wafanyabiashara ndogo ndogo katika ngazi ya mikoa yote. Hadi sasa mikoa 9 imekamilisha ujenzi wa ofisi hizo na mikoa 17 ujenzi upo katika hatua mbalimbali. Turejee jedwali namba 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu haki na maendeleo ya mtoto, habari hii iko ukurasa wa 27 hadi wa 41 wa kitabu changu. Wizara inalo jukumu la kusimamia na kuratibu maendeleo ya mtoto pamoja na upatikanaji wa haki za msingi kwa mtoto. Haki za mtoto ni pamoja na haki ya kuishi, kulindwa dhidi ya vitendo vya ukatili, kuendelezwa kupitia vipaji na elimu, kushiriki katika masuala yanayomhusu kulingana na umri wake na kutobaguliwa kwa namna yoyote ile. Mtoto anahitaji malezi bora yenye kuzingatia haki na mahitaji yake ya msingi, hasa katika kipindi cha umri wa miaka 0 hadi 8, wakati ubongo wake unakuwa kwa kasi asilimia 90. Hata hivyo, baadhi ya watoto wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na malezi duni na vitendo vya ukatili kutoka kwa ndugu wa karibu, familia na jamii inayowazunguka. Wizara kwa kushirikiana na wizara za kisekta imeendelea kuboresha mifumo ya kisheria ili kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto kwa kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya mtoto sura ya 13, sheria ya ushahidi sura ya 6 na sheria ya makosa ya mtandao sura ya 443. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia bunge lako tukufu, sheria ya ushahidi sura ya 6 imefanyiwa marekebisho katika kifungu cha 127 kifungu kidogo cha pili ili kuhakikisha maslahi ya mtoto yanalindwa hasa pale anapotoa ushahidi wake mahakamani. Katika kuwalinda watoto dhidi ya ukatili mitandaoni, Wizara ilizindua kampeni ya kitaifa ya ulinzi na usalama wa mtoto mtandaoni tarehe 10 Februari mwaka huu jijini Dodoma. Kwa kina maelezo yako ukurasa wa 29 aya ya 52. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na swala zima la mmomonyoko wa maadili, serikali imeunda kamati ya maalum inayojumuisha wizara yangu pamoja na wizara nyingine za kisekta na taasisi za serikali zilizo chini ya wizara hizi, ambapo lengo la kamati hii ni kubaini vyanzo vya mmomonyoko wa maadili kwa ujumla, ukiwemo ule wa watoto, kutambua ukubwa wa tatizo na kuandaa mpango kazi wa kutekeleza ili kuzuia na kumaliza tatizo hili.
Katika kukabiliana na changamoto za malezi na makuzi duni ya watoto wenye umri kati ya miaka 0 hadi 8, Wizara imeendelea kuratibu na kusimamia programu mbalimbali zikiwemo programu jumuishi ya taifa ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ya mwaka 2021-2022 inakwenda mpaka mwaka 2025-26 inayojulikana kama MAM. Aidha, programu hii pia inamlenga kijana balehe kwa kumpatia elimu ya uelewa wa masuala ya makuzi na kujikinga na athari mbalimbali. Kufikia Aprili 2024, serikali kwa kushirikiana na wadau imejenga uelewa kuhusu programu hii kwa maafisa 3123 wa serikali na wadau wengine katika mikoa yote 26 na halmashauri zake zote 184. Kupitia mikutano ya utambulisho wa programu hii, washiriki waliweza kuainisha vipaumbele vya MAM kwa ajili ya kuingizwa kwenye mipango na bajeti ya mikoa na halmashauri kwa mwaka huu wa fedha 2024-2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kwa kushirikiana na viongozi wa dini pia imeandaa kitabu cha malezi ya watoto kwa muktadha wa dini ya Kiislamu na Kikristo kinachoitwa Wazazi Wangu Kesho Yangu. Maudhui ya kitabu hicho yanalenga kuimarisha malezi bora kwa watoto na familia kwa muktadha wa dini za Kiislamu na Kikristo. Wizara ina jukumu la kusimamia ukuaji chanya wa watoto kupitia malezi ya familia pamoja na vituo vya kulelea watoto wadogo na wachanga. Katika kufanikisha hili, Wizara imeendelea kuhamasisha uanzishwaji wa vituo vya kulelea watoto wadogo na watoto wachanga ambapo vinatoa huduma ya uchangamshi wa awali unaowasaidia watoto kukua kimwili, kiakili, kiafya, kihisia na kimaadili na hatimaye kuwaandaa kujiunga na elimu ya awali. Vituo hivi ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha ulinzi wa watoto na usalama wao wakati wazazi na walezi wakijihusisha na shughuli za kiuchumi badala ya watoto hawa kuwa mitaani. Vituo hivi vina jukumu pia la kusimamia afya na lishe bora kwa watoto pamoja na kuimarisha malezi yenye mwitikio na nafasi ya kujifunza. Kufikia Aprili 2024, jumla ya vituo 3862 vya kulelea watoto wadogo mchana vimesajiliwa vyenye jumla ya watoto 397,935 na vituo vya kijamii 206 vyenye jumla ya watoto 11,675. Hatua hii imefanya kuwa na ongezeko la vituo 829 sawa na asilimia 21.5 na ongezeko la watoto 225,003 sawa na asilimia 55. Habari zaidi iko aya ya 62 hadi 63. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mafanikio yaliyopatikana katika kuratibu utekelezaji wa programu hii, Tanzania ilipewa heshima ya kuandaa mkutano wa kimataifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Mkutano huu ulifanyika kuanzia tarehe 11 hadi 14 Machi 2024 jijini Dar es Salaam. Habari zaidi ziko aya ya 64 mpaka 66. Katika kukabiliana na mila na desturi zenye madhara kwa watoto na jamii, Wizara imeendelea kuratibu utekelezaji wa mkakati wa taifa wa kutokomeza ukeketaji wa mwaka 2020-2021 mpaka 2024-2025. Takwimu za hali ya afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania za mwaka 2022-2023 zinaonyesha kupungua kwa vitendo vya ukeketaji nchini kutoka asilimia 10 kwa mwaka 2015-16 hadi asilimia 8 mwaka 2022-2023. Mikoa mitatu yenye kiwango cha juu zaidi cha ukeketaji ni Arusha asilimia 43, Manyara asilimia 43, Mara asilimia 28. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Tanzania inaendelea kufanya vizuri katika udhibiti wa ukeketaji, Oktoba 2023 serikali ilipata heshima ya kuwa mwenyeji wa mkutano mwingine wa kimataifa wa kutokomeza ukeketaji kwa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika. Taarifa zaidi iko aya ya 72 hadi 74. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu huduma za ustawi wa jamii, ukurasa wa 41 hadi 58 imeelezwa Wizara ina jukumu la kusimamia, kuratibu na kutoa huduma za ustawi wa jamii zikiwemo haki, matunzo na ulinzi kwa wazee, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, watoto walio katika mkinzano wa sheria, huduma kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia na waathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu, huduma za msaada wa kisaikolojia na kijamii. Kufikia Aprili 2024, jumla ya watoto 708,957 wanaoishi katika mazingira hatarishi wametambuliwa katika halmashauri zote nchini na kupatiwa huduma kuendana na mahitaji yao, ikiwemo watoto 275,058 Wamesaidiwa na serikali kwa kushirikiana na wadau kupata vyeti vya kuzaliwa. Huduma zingine za ustawi kama huduma za mahabusu za watoto, huduma za mahakama za watoto, malezi ya kambo na kuwasili na huduma za makao ya watoto, utekelezaji wake kwa kina uko kwenye aya ya 80 mpaka 84 kwenye kitabu changu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanua wigo wa utambuzi wa watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani kwa kuyafikia maeneo mengi zaidi ambayo ni masoko, vituo vya mabasi, minada na maeneo mengine yenye mikusanyiko ya shughuli za kiuchumi. Utambuzi huu umewezesha kupata jumla ya watoto 8372 kutoka katika halmashauri za mikoa yote. Hata hivyo, serikali bado imeendelea kuwapatia watoto hawa huduma zikiwemo kuunganishwa na familia zao, mathalani watoto 2457, kuwawezesha kujitegemea katika jamii watoto 873 na watoto 5042 wanaendelea kupatiwa huduma kwenye makao ya kulelewa watoto nchini kote. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia wizara hii itaratibu wadau kuongeza kasi ya kuwaondoa watoto waishio na kufanya kazi mitaani sambamba na mkakati wa kuzuia wasiingie kuishi na kufanya kazi mitaani. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa na familia ni moja ya majukumu ya wizara hii ya jamii. Kufikia Aprili 2024, mashauri yaliyoshughulikiwa yalikuwa 31,380 ikilinganishwa na mashauri 28,773 yaliyoshughulikiwa mwaka 2022/23, ikiwa ni ongezeko la mashauri 2,607 sawa na asilimia 8.3. Natoa wito kwa viongozi wa dini zote kuendelea kutoa mafunzo kwa wanandoa wanaofunga ndoa na kwa vijana kupitia mikusanyiko ya vijana katika madhehebu yao ili kuwaandaa kubeba majukumu ya ndoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha huduma za msingi zinatolewa kwa wazee na watu wasiojiweza, wizara imeendelea kutoa huduma za chakula, malazi, mavazi, matibabu na msaada wa kisaikolojia na kijamii katika makazi 13 ya wazee yanayomilikiwa na serikali pamoja na wazee wanaoishi katika jamii. Kufikia Aprili 2024, wazee wasiojiweza 240, wa kike 95 na wa kiume 145 walihudumiwa katika makazi ya wazee. Habari zaidi ziko aya ya 99 ukurasa wa 53. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imejipanga kuimarisha mifumo ya kisheria na kitaasisi kwa kuleta mapendekezo ya kutunga sheria ya usimamizi wa watoa huduma za ustawi wa jamii katika nyanja zote za sekta ya umma na binafsi kwa lengo la kuwatambua, kuwasajili na kudhibiti ubora wa huduma wanazozitoa. Aidha, katika kutekeleza maagizo ya kamati ya Mheshimiwa Rais ya kusimamia utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Maboresho ya Haki Jinai, Wizara kwa kushirikiana na wizara za kisekta na taasisi nyingine ipo katika hatua ya kukamilisha uanzishwaji kisheria wa idara ya ustawi wa jamii kama idara inayojitegemea ili kuongeza ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha mabadiliko ya sera ya wazee, ambapo miongoni mwa maboresho yatakayozingatiwa ni pamoja na umuhimu wa jamii kujiandaa kabla ya uzee, huduma za afya ya akili na msaada wa kisaikolojia kwa wazee, miundombinu na mazingira ya uwezeshi kwa wazee, na uwezeshwaji wa wazee kwenye mabadiliko ya teknolojia kama TEHAMA. Wizara yangu bado inakabiliwa na changamoto ya upungufu wa maafisa ustawi wa jamii 17,485 sawa na asilimia 94.6. Jedwali namba 5 ukurasa wa 56 limechanganua zaidi takwimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imetoa kibali cha kuajiri maafisa 350 watakaosambazwa kulingana na mahitaji na mchakato wa ajira umeshaanza. Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa kibali cha ajira hizo. Vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais Utumishi, Mheshimiwa George Simbachawene kwa ufuatiliaji wake hadi kufanikisha swala hili. Nakiri kuwa bado uhitaji ni mkubwa, hivyo serikali itaendelea kuongeza wataalamu hawa kadri ya uwezo wa ajira unavyoruhusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu maendeleo ya jinsia na uwezeshaji wanawake, habari hizi ziko ukurasa wa 58 mpaka 80. Katika eneo la maendeleo ya jinsia na uwezeshaji wanawake, wizara ina jukumu la kuhakikisha kuna usawa wa kijinsia katika jamii yetu na kwamba wanawake wanawezeshwa kiuchumi ili kuweza kuchangia katika shughuli za kiuchumi na maendeleo ya familia na nchi kwa ujumla. Katika kufanikisha hili, wizara inatekeleza programu ya kitaifa ya kizazi chenye usawa ya mwaka 2021-2022 inakwenda mpaka mwaka 2025.
ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kinara wa utekelezaji wa eneo la haki na usawa wa kiuchumi. Moja ya mkakati wa kumkomboa mwanamke ambao unazingatiwa kwenye programu hii ni kuhakikisha anapata muda wa kushiriki shughuli za kiuchumi ili kuchangia maendeleo ya familia na nchi kwa ujumla. Katika kufanikisha hili, wizara imeweka mkazo katika utekelezaji wa afua ambazo zinalenga kumpa muda zaidi mwanamke, zikiwemo matumizi ya nishati safi, uanzishwaji wa vituo vya kulelea watoto wachanga na wadogo na upatikanaji wa maji safi na salama. Maelezo kuhusu utekelezaji wa programu hizi kwenye kila sekta yameandikwa kwenye aya ya 112 mpaka 151. Katika kuonesha dhamira ya serikali katika kukuza usawa wa kijinsia, wizara imeratibu wadau wa kisekta na kukamilisha hatua za kupitishwa kwa Sera ya Taifa ya Jinsia na Maendeleo ya Wanawake ya mwaka 2023 iliyozinduliwa tarehe 8 Machi mwaka huu. Sera hiyo imezingatia masuala mbalimbali kama mabadiliko ya tabia nchi, ushirikishwaji wa wanaume katika jitihada za kuleta usawa wa kijinsia, matumizi ya teknolojia katika uzalishaji na mawasiliano, na ukatili wa kijinsia na ukatili wa mtandaoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, uanzishwaji wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ni fursa kwa wanawake kuweza kukutana na kujadili masuala mbalimbali wanayokabiliana nayo katika shughuli zao. Majukwaa haya yameongeza kazi zenye staha kwa wanawake katika sekta rasmi na sekta isiyo rasmi kwa kufanikisha utambuzi na usajili wa vikundi vipatavyo 43,574 vya wanawake baada ya kukidhi vigezo vya kupata mikopo ya 10% inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Vikundi vilivyotambuliwa vina jumla ya wanachama 13,778,700 vinavyojishughulisha na ujasiriamali wa bidhaa na huduma mbalimbali. Kufikia Aprili 2024, jumla ya majukwaa 3391 yameanzishwa. Wizara inakamilisha maandalizi ya mwongozo wa uundaji na uratibu wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ili kuyafanya yawe na ufanisi, na habari hii iko aya ya 126. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imeendelea kuratibu mfuko wa maendeleo ya wanawake ambao una lengo la kuwawezesha wanawake kuwapatia mikopo ya fedha ili kujikwamua kiuchumi. Kufikia Aprili 2024, jumla ya shilingi milioni 77.5 zimerejeshwa kutokana na mikopo iliyotolewa ikiwa na jumla ya shilingi milioni 664 zilizokopeshwa kwa wajasiriamali 104 kutoka kwenye vikundi 11 na wakopaji mmoja mmoja 14. Aidha, wizara kuanzia Julai 2024 itarejesha mikopo hii kwa utaratibu utakaotangazwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa wito kwa wanawake wote kuzingatia masharti ya mikopo kwa kufanya marejesho kwa mujibu wa mikataba. Aidha, ninatoa wito kwa halmashauri zote zinazodaiwa fedha zinazotokana na mfuko huu kurejesha mikopo yao kwa makubaliano yaliyowekwa. Wizara kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta pamoja na wadau wengine ina jukumu la kuelimisha jamii kuachana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Juhudi zote eneo hili, mathalani kampeni, madawati ya jinsia kwenye vyuo na kwenye maeneo ya umma, pamoja na ujumuishaji wa jinsia katika utumishi wa umma vimeelezwa kwa kina kwenye aya ya 134 hadi 140. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, ukurasa wa 81 hadi 88. Usajili, uratibu na ufuatiliaji wa mashirika yasiyo ya kiserikali unalenga kuweka mazingira wezeshi kwa mashirika hayo kuendelea kutoa michango yao katika maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla kupitia miradi mbalimbali. Katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, wizara imesajili jumla ya mashirika 1028 na kufanya mashirika yote yaliyosajiliwa kufikia 10,538. Katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, jumla ya mashirika 1124 yamefuatiliwa. Aidha, mashirika 775 yalibainika kuwa na mapungufu yakiwemo kutowasilisha kwa wakati ripoti za mwaka kuhusu kazi zao na kutokulipa ada za usajili wa mwaka. Wizara kupitia ofisi ya msajili ilitoa onyo kwao na kuwataka kuzingatia matakwa ya kisheria. Wizara inaratibu shughuli mbalimbali zikiwemo za mikataba ya ufadhili wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Wizara imetoa vibali vya mikataba 316 yenye thamani ya shilingi bilioni 377 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kisekta. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mwaka wizara inaandaa taarifa ya mchango wa mashirika hayo katika maendeleo ya taifa. Katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2022, jumla ya mashirika 1257 yaliyowasilisha taarifa zao yalipokea kiasi cha shilingi trilioni 2.2 kutoka vyanzo mbalimbali vya fedha. Katika fedha hizo shilingi trilioni 1.9 zilitumika katika utekelezaji wa miradi kwenye afua za mazingira, Afya, uwezeshaji jamii, ulinzi wa jamii, kilimo, elimu, utawala bora, maji, haki za binadamu na jinsia, na kiasi cha shilingi bilioni 289.9 zilitumika katika kulipa posho na mishahara, kodi za ujuzi, kodi za mishahara, michango katika hifadhi ya jamii na mfuko wa fidia wa wafanyakazi. Vile vile kazi na huduma za mashirika haya zimeweza kutoa ajira kwa ujumla kwa watu 9974, ambapo kati yao Watanzania ni 9818 na wageni ni 156. Manufaa mengine ni kuchangia katika pato la taifa kwa kulipa kodi na michango mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie machache kuhusu uratibu wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Wizara imeendelea na jukumu la kuratibu utekelezaji wa mpango wa kupunguza na kuondoa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto maarufu kama MTAKUWA awamu ya kwanza mwaka 2017-18 hadi 2021-22. Tathmini iliyofanyika Oktoba 2022 imeonyesha kupungua kwa ukatili wa kimwili kwa wanawake kutoka asilimia 40 mwaka 2015 hadi asilimia 27 mwaka 2022, na ukatili wa kingono umepungua kutoka asilimia 17 mwaka 2015 hadi asilimia 12 mwaka 2022. Aidha, vitendo vya ukeketaji vimepungua kutoka asilimia 10 mwaka 2015 hadi asilimia 8 mwaka 2022. Ili kuendeleza juhudi dhidi ya ukatili wa wanawake na watoto, Wizara kwa kushirikiana na wadau wa kisekta imeandaa mpango kazi wa taifa wa awamu ya pili wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, yaani MTAKUWA awamu ya pili, kwa kipindi cha mwaka 2024-25 hadi 2028-29 ambao tumeuzindua juzi tarehe 15 Mei 2024. Maboresho ndani ya mpango huu yameelezwa aya ya 173 hadi 175. Mheshimiwa Mwenyekiti, machache kuhusu utekelezaji wa majukumu ya taasisi zilizo chini ya wizara. Wizara inaendelea kusimamia utekelezaji wa majukumu ya taasisi zilizo chini yake, ambapo ni Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru Arusha na Taasisi ya Ustawi wa Jamii Kijitonyama Dar es Salaam. Taasisi hizi zina jukumu kubwa la kutoa mafunzo ya taaluma ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii kwa ngazi za cheti, astashahada, stashahada, shahada na shahada ya uzamili. Aidha, majukumu mengine ya taasisi hizi ni pamoja na kufanya utafiti na kutoa huduma za ushauri elekezi katika nyanja zinazoshabihiana na taaluma wanazotoa. Kwa mwaka 2023-24, Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru imeongeza idadi ya udahili wa wanafunzi kutoka 2918 mwaka 2022-23 hadi wanafunzi 3019 katika mwaka 2023-24, sawa na ongezeko la asilimia 3.5, na habari hii iko kwenye jedwali namba 7 ukurasa wa 93. Taasisi inaendelea kuboresha mafunzo na kutoa wahitimu wenye uwezo. Katika Taasisi ya Ustawi wa Jamii, udahili wa wanafunzi kwa mwaka wa masomo 23-24 umeongezeka kufikia 3039 ikilinganishwa na wanafunzi 2966 mwaka 2022-23, na hii ni ongezeko la wanafunzi sawa na asilimia 2.5. Taarifa kwa kina nayo ipo jedwali namba 8 ukurasa wa 94. Kwa ujumla, maelezo ya kina kuhusu programu za taasisi hizi mbili yanaendelea kupatikana ukurasa wa 94 hadi 102. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu miradi ya maendeleo nimeeleza ukurasa wa 102 hadi 104 kwamba kwa kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024 Wizara imepokea fedha za ndani za maendeleo kiasi cha bilioni 4.88 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ukarabati wa vyuo vya maendeleo ya jamii ambazo ni shilingi bilioni 2 zilienda eneo hili. Utekelezaji wa shughuli za programu ya kizazi chenye usawa shilingi bilioni 2.48 zilienda eneo hili, na mradi wa huduma za ustawi wa jamii shilingi milioni 400. Maelezo ya kina kuhusu mgawanyo wa fedha hizi kwenye utekelezaji yapo aya ya 194 hadi 198. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imepokea fedha za nje kiasi cha milioni 66 kwa ajili ya kufanya kampeni ya ulinzi na usalama wa watoto mtandaoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba niseme kuhusu vipaumbele vya wizara na bajeti ya mapato na matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo kwa mwaka 2024/25. Katika mwaka wa fedha ujao 2024/25, wizara kupitia idara na taasisi zilizo chini yake itatekeleza vipaumbele 6 ili kuboresha utoaji wa huduma za maendeleo na ustawi wa jamii. Navyo vipaumbele hivi ni kama vifuatavyo: kukuza ari ya jamii kushiriki katika kupanga na kutekeleza miradi ya maendeleo iliyoibuliwa ngazi ya msingi. 2.
Kuratibu afua za kukuza usawa wa kijinsia na kutokomeza vitendo vya ukatili, uwezeshaji wanawake kiuchumi, upatikanaji wa haki, ulinzi na malezi chanya ya watoto. Tatu, kuratibu na kuimarisha utoaji wa huduma za msingi za ustawi wa jamii. Nne, kutambua, kuratibu na kuendeleza makundi maalum wakiwemo wafanyabiashara ndogo ndogo. Tano, kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia katika taasisi na vyuo vya ustawi na maendeleo ya jamii. Na sita, kuimarisha ushiriki na mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza vipaumbele vilivyoainishwa, Wizara kwa mwaka 2024/25 imekadiria kutumia kiasi cha shilingi bilioni 67 milioni 905 laki 259. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 47 milioni 487 na elfu 79 ni fedha za matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 21 milioni 650 laki 426 ni fedha za mishahara na shilingi bilioni 25 milioni 836 laki 653 ni fedha za uendeshaji wa ofisi. Aidha, shilingi bilioni 20 milioni 418 laki 180 ni fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 18 na milioni 25 laki 673 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 2 milioni 392 laki 5 na elfu 7 ni fedha za nje. Baadhi ya maeneo yaliyotengewa fedha kwa mwaka 2024/25, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pamoja na eneo la kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi, kiasi cha shilingi bilioni 3.2 zimetengwa. Katika eneo la kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, shilingi bilioni 3.15 zimetengwa. Katika eneo la kutambua na kuratibu shughuli za kiuchumi za makundi maalum hususan wafanyabiashara ndogondogo, kiasi cha shilingi bilioni 10.5 kimetengwa kwa ajili ya kutoa mikopo yenye masharti nafuu ili kuongeza mitaji na kuboresha shughuli zao kiuchumi. Kwenye eneo la huduma za ustawi wa jamii na watoto kwa ujumla wake, shilingi bilioni 1.2 zimetengwa kwa ajili ya kuwezesha utoaji wa huduma za marekebisho ya tabia kwa watoto waliokinzana na sheria, kufuatilia utoaji wa huduma katika makao ya watoto, vituo vya kulelea watoto wadogo mchana na watoto wachanga, kukarabati shule ya maadilisho ya Upanga na Mtwara na kuendeleza ujenzi wa mahabusu ya watoto Mwanza. Katika eneo la ustawi wa wazee wasiojiweza, shilingi bilioni 1.06 zimetengwa kwa ajili ya kuwezesha utoaji wa huduma katika makazi 13 ya wazee. Kwenye eneo la taasisi na vyuo, kiasi cha shilingi bilioni 2 kimetengwa kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa mijengo na miundombinu katika taasisi ya jamii ya maendeleo ya jamii Tengeru na vyuo vitatu vya maendeleo ya jamii Uyole, Rungemba na Buhare. Kuhusu eneo la uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali na shughuli zake zote, tumetenga shilingi bilioni 2.5. Katika eneo la maendeleo ya jamii tumetenga kiasi cha shilingi milioni 826.1 kwa ajili ya kutekeleza kampeni ya kitaifa ya kuamsha ari ya jamii kuhusu ujenzi wa nyumba bora za gharama nafuu kwa kutumia teknolojia rahisi na kutekeleza mpango wa taifa wa kuhamasisha na kusimamia maendeleo ngazi ya msingi kwa mwaka 2022/23 mpaka 2025/26, tunaita bottom up, katika mikoa 26 ya Tanzania bara. Katika eneo la ufuatiliaji na tathmini, shilingi milioni 150 zimetengwa kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa mipango, programu na miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika taasisi, vyuo na vituo vya ustawi wa jamii vilivyo chini ya wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe shukrani. Wizara imekuwa ikipata ushirikiano mkubwa kutoka nchi rafiki, mashirika ya kimataifa na sekta mbalimbali. Naomba nitumie fursa hii kuzishukuru serikali za nchi rafiki zikiwemo Marekani, Japani, Ufalme wa Uingereza, Ufalme wa Sweden, Jamhuri ya Watu wa China, Ufalme wa Norway, Falme za Nchi za Kiarabu, Italia, Ujerumani, Ubelgiji, Ufaransa, Kanada, Ufalme wa Denmark, Ireland, Jamhuri ya Uswizi, Bangladesh na nchi nyingine ambazo zimeendelea kuisaidia wizara kwa njia mbalimbali. Vile vile ninayashukuru mashirika na taasisi za kimataifa ikiwa ni pamoja na mashirika ya Umoja wa Mataifa yakiwemo UNICEF, UNFPA, UN Women, WHO, UNDP, ILO, IOM, WFP, FAO, UNESCO, UNHCR. Vile vile ninashukuru Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, Umoja wa Afrika AU, Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya za Umoja wa Nchi za Ulaya EU. Pia ninayashukuru mashirika ya kimataifa ambayo ni Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo Afrika, Mfuko wa Abbott Fund, Global Fund na Hilton Conrad Foundation. Aidha, nazishukuru taasisi za kifedha za hapa nchini zinazoshirikiana na wizara ambazo ni pamoja na Benki ya CRDB, NMB, Benki ya Biashara Tanzania, Stanbic, Azania, NBS, Equity Bank, Benki ya Watu wa Zanzibar, Akiba Commercial Bank na Benki ya Mkombozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayashukuru mashirika yasiyo ya kiserikali ya ndani ya nchi na mashirika ya dini. Mashirika haya ni pamoja na World Vision, Pact Tanzania, The Aga Khan Foundation, Foundation for Civil Society, HelpAge International, Compassion International, Responsible Organization Tanzania, Both Ends Believing, Safe Society Platform Tanzania, Children in Crossfire, Care International Tanzania, Railway Children Tanzania, WiLDAF, ICS, Taula, Tayoa, LSF, SOS Children Village Tanzania, BRAC Maendeleo Tanzania, Plan International Tanzania, Kivulini, Uongozi wa Mgodi wa Geita, FSDT, WFT, TANLAP, Save the Children, Equality for Growth, Landesa, Camfed na Sisema. Tunao Repsi, Amani Girls Home, Pelam Tanzania, LHRC, Haki Elimu, TWCC, TECDEN, EGPAF, FAGDI na MEWATA. Mheshimiwa Spika, nitoe shukrani zangu kwa jumuiya za makundi mbalimbali. Tuna jumuiya nyingi, tunafurahi. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Baraza la Wazee Tanzania, Chama cha Wazee Wanaume Tanzania, Chama cha Madereva na Wamiliki wa Pikipiki Tanzania, Machifu na Viongozi wa Kimila Tanzania, Umoja wa Wanawake Tanzania, Chama cha Wanawake Wajane Tanzania, Jukwaa la Ulingo, Jumuiya ya Wazazi CCM, Baraza la Watoto la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, TAWIA, Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania na Umoja wa Mama na Babalishe Tanzania. Pia naomba nizishukuru klabu za mpira wa miguu Tanzania, hususan Yanga, Simba, Azam na vikundi na kampeni za kijamii kama Simaujata, Sawata na Malezi Bora Network pamoja na vyombo vyote vya habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe shukrani zangu pia kwa viongozi wa taasisi za dini zikiwemo Baraza la Maaskofu wa Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT na Kanisa la Waadventista wa Sabato CDA. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumshukuru Dr. Sefu Shekalaghe, Katibu Mkuu wa wizara yangu inayoiongoza, kwa ushirikiano wake na kazi nzuri anayoifanya, na Bwana Amon A. Mpanju, Naibu Katibu Mkuu, kwa mchango na ushirikiano wao katika kuwezesha utekelezaji wa majukumu yangu. Aidha, nawashukuru makamishna wasajili, wakurugenzi na wakuu wa vitengo na wataalamu wote wa wizara kwa utendaji wao mahiri. Kipekee naomba kushukuru bodi na management za Taasisi ya Ustawi wa Jamii na Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru. Na washukuru wakuu wa vyuo 8 vya maendeleo ya jamii kwa ushirikiano wenu mzuri. Natoa shukurani kwa sekta zote na wananchi wote kwa ushirikiano wao. Vile vile kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, shukurani ziende kwa wakuu wa mikoa yote, makatibu tawala, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zote na wataalamu wote chini ya ofisi zao na wadau wote wa sekta mbalimbali wanaohudumia katika maeneo yao, pamoja na wananchi mmoja mmoja na mitandao yote ya habari za kijamii ambao wamekuwa wakifuatilia na kutoa ushirikiano mkubwa kwenye utekelezaji wa majukumu ya wizara yangu, hasa kupambana kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii pia kuishukuru sana familia yangu, hususan mume wangu mpendwa, Wakili msomi Metusela Gwajima, ambaye ninapopambana siku zote amesimama imara katika usawa wa kijinsia kunipa ushirikiano. Na kushukuru sana na Mungu akubariki mume wangu mpendwa.
Lakini na watoto wetu pamoja na wote ambao wamekuwa sehemu ya familia yetu kwa uvumilivu wao wa kipekee, kwa kunitia moyo katika kutekeleza majukumu yangu kitaifa. Naomba niombe fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Makadirio ya makusanyo ya maduhuli kwa mwaka 2024/25. Katika mwaka 2024/25 wizara imekadiria kukusanya shilingi bilioni 7 na milioni 40 na laki 1 na 29 kutoka katika vyanzo mbalimbali. Vyanzo hivyo ni pamoja na ada za vyuo vya maendeleo ya jamii, mitaala ya vyuo vya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, ada ya malazi kwa wanafunzi wa vyuo vya maendeleo ya jamii na usajili, na ada za mwaka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa 2024/25 wizara inakadiria kutumia kiasi cha shilingi bilioni 47 milioni 487 na elfu 79 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 25 milioni 836 laki 653 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 21 milioni 650 laki 426 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi. Kuhusu miradi ya maendeleo, kwa upande wa shughuli za maendeleo wizara inakadiria kutumia shilingi bilioni 20 milioni 418 laki 180 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo bilioni 18 na milioni 25 laki 673 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 2 milioni 392 laki 5 na elfu 7 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2024/25 Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum fungu 53 inaomba jumla ya shilingi bilioni 67 milioni 905 laki 259 ili kutekeleza majukumu yake kwa maendeleo na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba hii inapatikana pia katika tovuti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum www.jamii.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima kwa kuwasilisha hiyo hoja, na hoja imeungwa mkono. Na kushukuru sana.